Gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni ni kuhusu Gigy Money, yani Gigi Mahela. Gigy Money OG ameweza kutrend sana kwenye kipindi hiki kwa live zake ambazo amekuwa akizifanya kila siku kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na amekuwa akizungumzia mambo mengi sana. Sasa mmoja kati ya vitu ambavyo Gigy aliweza kuzungumzia ni kuweza kusema kwamba Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao wanafeki maisha yao, kiasi cha kwamba yeye imefika wakati akaona ni bora akaishi maisha yake, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataishi maisha yake yani ya kufake mpaka kutoboa katika maisha yake. Yote kwa hivyo yeye ameamua kuyaishi maisha yake na kuwa mkweli haswa kwenye maisha ambayo anaishi yote kwa ujumla, na anasema kwamba watu wengi wamekuwa wakiishi maisha yao kiasi cha kwamba kuwafanya hadi kupotea. Wakati mwingine ni mastaa wa game ya muziki, hata wengine ni waigizaji na wengine ambao tunawafahamu kutoka watu mbalimbali. Sasa Gigy Money amekuwa ni mtu wa kuzungumzia vitu vingi sana kwenye hichi kipindi. Lakini pia kuna moja kati ya live yake alizungumzia wazi kwamba yeye pamoja na mrembo Zuchu hawana urafiki kwa sasa hivi na hawana ukaribu, na isitoshe yeye hana urafiki na mtu yoyote yule. Lakini kubwa zaidi alisema kuwa yeye asingeweza kuwa na urafiki na mtu ambaye anasema kwamba au anamhisi kwamba anatembea na bwana wake, kwamba Gigy kwamba alikuwa anatembea na Diamond Platnumz, na ndo kesi ambayo iliweza kuleta utofauti kati ya Gigy Money na Zuchu, haswa kwenye swala zima la urafiki. Na Gigy alisema hawezi kuwa na urafiki wa design hiyo. Lakini pia Gigy Money alisema kwamba hata kwa mashabiki zake ambao wanamsikiliza, kama kuna mashabiki ambao wanahisi anatembea na wapenzi wao, basi hao sio marafiki zake tena, kwa sababu anasema haswa urafiki unakuwa umeingia doa kwenye swala hilo, yaani kwamba mtu anaanza kumsingizia Gigy kwamba anatembea na mpenzi wake. Sasa kitu kikubwa ambacho Gigy kaweza kukionyesha ni kwamba yeye na Diamond Platnumz hawawezi kuwa na umbali ambao utazidi pale ambapo walikuwa wakionekana. Yaani kwamba sasa hivi hawapo karibu tena, kwa sababu Gigy amesema hata safari hiyo ya Nigeria ya JP 2025 ya Juma Jux na Priscilla the wedding ilibidi aende, lakini hakuenda kwa sababu zake mbalimbali. Na kubwa zaidi ambalo liliweza kuchangia safari yake kutowezekana basi ni swala zima la yeye na Diamond Platnumz kuweza kukosa ukaribu kama ule ambao ulikuwepo hapo awali. Sasa Gigy Money kwenye haya yote inaonekana ameshindwa kabisa kuvumilia kujiepusha na Diamond Platnumz, na hatimaye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuonyesha mapenzi yake makubwa sana kwa Diamond Platnumz na kuonyesha kwamba hawezi kukaa naye mbali tena kwa kiasi kikubwa kama vile ambavyo alifanya hapo awali. Sasa Gigy aliweza kupost video ikiwa inamuonyesha yeye akiwa pamoja na Ommy Dimpoz, lakini pia na Diamond Platnumz, lakini pia na Juma Jux wakiwa wana have good time, na akaweza kuandika caption ndefu sana ambayo ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo. Gigy aliandika kwamba I swear nimemuota Nasibu jana, mimi nimekumisi kichaa wangu. What I know is we love each other, mengine mtajijua, kikubwa tajiri anuniwi. Bila kusahau nampenda vile vile na wala sio lazima tuwe karibu kama zamani. In short, mimi ni kipenzi cha wakaka wote Tanzania. Hutaki bishana na fuvu lako la kichwa. I miss his vibes, ila nyie Diamond Platnumz, he is my favorite kwenye upande wa bata. Sijawahi kuboreka naye wala hajawahi kuniboa. Basi tu watu hawapendi kula vizuri na ndugu zao, ila bwana vibe la house party ni unyama mwingi unaye. Hayo ndo ambayo Gigy Money aliweza kuandika, lakini yote kwa hichi ambacho amekiandika ni kwamba amelenga kuwa yeye pamoja na Diamond Platnumz ni marafiki na walikuwa wanaishi vizuri sana kutokana na ukaribu wao. Lakini pia Diamond Platnumz ni mtu ambaye alikuwa anamsaidia vitu vingi sana, na pia walikuwa wanakula bata sana kama alivyosema hapo kwamba yani yuko vizuri kwenye house parties, walikuwa wakifurahi wote pamoja. Na anachokisema Gigy Money ni kwamba yeye na Diamond Platnumz anajua ni wanapendana, lakini swala la yeye yani na mambo yake, I mean Diamond Platnumz na issue zake na Zuchu, basi watajuana wenyewe huko. Ila yeye kuanzia sasa anasema Amemuota Diamond Platnumz kuonyesha jinsi gani vile ambavyo anampenda. So mambo ndo kama hivyo. For more trending news, stream on Manara TV, all the your platforms, all time, every day.